Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kagera Sugar iliingia kwenye rekodi ya kuizima Simba mara mbili mfululizo katika mechi ilizokutana nazo hivi karibuni, ikiwa ni moja ya timu mbili pekee zilizotoboa tundu la msimu huu, ikiwamo Mbao Football Club, huku kocha wake Mecky Maxime akionekana kunogewa na kile aliweza kukifanya mbele ya Simba Sports Club. Karibu kupitia Dream Online TV uweze kusubscribe. Baada ya hapo unapokea taarifa zote zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kisha bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo nakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV na kupokea taarifa zote mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana nikufahamishe kwa kina kuhusiana na hili. Kocha huyo amesema mechi ijayo itakuwa ngumu zaidi ya zote walizokutana hivi karibuni, kwani Simba itakuwa ikitaka kulipa kisasi kwa kuwafunga mara mbili mfululizo. Kagera kwa sasa tayari ipo Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wao wa marudiano dhidi ya Simba utakaopigwa Mei 10 kwenye uwanja wa Taifa, ikiwa ni kumbukumbu ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya wekundu hao iliyopita ambao waliopata nyumbani mjini Bukoba huko Kagera. Maxime amesema kwa sasa wanaendelea kujiweka fiti kwa ajili ya mchezo huo, kuhakikisha wanaendelea na ubabe kwa vigogo hao, kwamba hana wasiwasi na atazoa pointi 3 kwenye mechi hiyo. Amesema kikubwa ni vijana wake kuwa sawa kisaikolojia na akaposhuka uwanja wa Taifa wawe tayari kucheza mpira kufikia malengo yao kumaliza ligi katika nafasi nzuri. Ni mchezo wa kawaida japo utakuwa mgumu, kwani wenyeji watakuwa wanahitaji ushindi kama sisi, lakini wakihitaji kulipa kisasi tunajiweka sawa kwa ajili ya kufikia malengo yetu. Haya amesema Maxime baada ya kuhakikisha kwamba anatamani kufunga ama kupata ushindi mara ya pili mfululizo mbele ya Simba Sports Club, ambako aliweza kuwafunga kule Bukoba katika mchezo ambao ulipita 2-1, na Simba sasa wanatua Dar es Salaam tarehe 10 baada ya mchezo dhidi ya Coastal Union. Mchezo utakaofuata ni dhidi ya Kagera, ambako Mecky Maxime ndiye kiongozi wao ama kiongozi jasiri mwongoza njia ambaye atakuwa katika mchezo huo kuongoza kuelekea katika mchezo huo Kagera Sugar. Tusubiri kuona. Lakini Maxime ameongeza pia hawapo nafasi nzuri kutokana na ushindano uliopo katika msimamo wa ligi, hivyo wanahitaji ushindi zaidi ili kuhakikisha kubaki msimu ujao. Yote kwa yote, hayo ndo ambayo Mecky Maxime anatakiwa kuyafanya. Sasa sijui kama yatawezekana kunako nafasi hii yaliyopo, lakini pia wakati huu ambako Simba Sports Club imeonekana kutaka kutetea taji lao la ubingwa msimu huu likiwa ni la pili mfululizo, endapo kama watafanikiwa kulichukua kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni sehemu mojawapo pia kuonesha ni kwa namna gani ambavyo walifanikiwa kuingia katika mashindano ya kimataifa na kuweza kufanya vizuri kweli kweli, kuiwakilisha Tanzania katika nafasi zao mbalimbali na kuisababisha mpaka sasa imeipa nafasi Tanzania nzuri tu kuelekea katika michezo mbalimbali, ikiwa ni sehemu pia mojawapo ya kuonesha ukubwa wa club kutoka barani Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla, ambako nazungumzia Afrika Mashariki, Afrika Mashariki na Kati wameendelea kufanya vizuri, na hapa nyumbani sasa wamerejea na wanaendelea kufanya vizuri. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, uweze kusubscribe, baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele, comment, acha maoni yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV na kufahamisha taarifa zote, dawati zima la taarifa. Mimi ni kiongozi niliyekuletea taarifa hii, naitwa Kevin Novat. Karibu sana wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai. Niko na wenzangu wengi tu ambao tunaendelea kujuza taarifa hizi ikiwemo Ray Kavishe, ni kufahamisha taarifa mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Kisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hizi ili uendelee kuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV inakupatia taarifa hizi mbalimbali.